Nimekuta hiyo program imejaa wakora na cartels na brokers, watu ambao walikuwa wanaiba pesa ya watu, wanakudanganya ati nipatie pesa nitakupeleka Saudi Arabia, anakupeleka huko, unaenda unazama, unaenda unafanyishwa kazi ambayo sio ile uliambiwa. Mimi ni tukanyorosha hiyo sehemu. Now we have a clear program tumeweka under National Employment Authority. Sasa iko mtandao kamili. We have a program where kama unataka kufanya kazi nje ya Kenya, all the jobs available are on our portal. Even now you can Google katika portal ya NEA na utajua iko kazi fulani hapa, iko kazi fulani nchi hii, iko kazi fulani nchi hii. Na ile tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anaenda nchi yeyote ambayo hatujaweka sahihi ile inaitwa bilateral labor agreement. Ndio tuhakikishe ya kwamba Mkenya akienda Saudi Arabia, akienda Qatar, akienda Marekani, akienda Ujerumani, Ufaransa na kwingine, sisi kama serikali tutajua unaenda kufanya kazi gani, utalipwa pesa ngapi, na ikitokea shida tutakusaidia namna gani na tukurudishe nyumbani kwa njia gani. Tumekubaliana vile vile ya kwamba kila kijana ambaye amepata hiyo kazi, yule ambaye hana uwezo ya kulipa tikiti ya ndege, tuko na mpango ya vile tutawalipia tikiti ya ndege, lakini sio for free. Hapana, tunakulipia, alafu ukifanya kazi unarudisha pesa, tunalipia ndugu yako. Sijui kama tunaelewana my friends, si ndio? Sasa mimi nataka nikuulize, sasa sisi tumekulipia ndege ya 100,000, umeenda ng'ambo, mshahara yako ni 100,000 kwa mwezi. Sasa wewe kulipa pesa ya 100,000 ya deni ya ndege utashindwa? Si unalipa tu 20,000 20,000, tunamalizana, alafu mimi naendelea kutuma watu wengine. As I talk to you, nasimama hapa mbele yenu, as I talk to you, tuko na vijana nusu milioni. In the last 2 years, half a million Kenyans are working outside Kenya today. Nyinyi mnanielewa? Ni mimi nawaeleza, hatuwezi kuambia vijana wa Kenya tutawapanga na ajira na hatuna mpango. We must have a plan. And that is what we have. For the first time in the history of Kenya, we have a plan as a government on how to create opportunities for the young people in Kenya. And those plans, we have results and we have impact. Sijui kama tunaelewana. Vile vile, program ya ine ambayo tunafanya outside Nyota, nyinyi mnaelewa, tuko na vijana wengi ambao sasa wanafanya kazi ya digital jobs pale kwa mitandao. Huyo tapengele huyo. Pale kwa mitandao. Nilienda kufungua kwa mfano, nilienda pale Ruiru kufungua jengo moja ya kampuni inaitwa CCI. Vijana 5,000 wanafanya kazi kwa hiyo jengo, na wanafanya kazi kampuni ziko Marekani, lakini kazi wanafanyia wakiwa Kenya. Na ndio tumesema hawa wabunge wetu, kila mbunge aweke ICT hub kwa kila ward ya Kenya, kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya, na we can link up millions of young people with opportunities outside Kenya on the digital platform. Kama serikali tumesongesha mambo ya digital infrastructure, tumeongeza kilomita 30,000 ya fiber optic. Our aim ni kufikisha 100,000 kilometers of fiber optic. Ndio kila sehemu ya Kenya unaweza kufanya kazi kwa mtandao, ufanye kazi Marekani, Ujerumani, lakini huko nyumbani hapa. Unalipwa na dola, unabadilisha dola, unaenda kwa duka, unasonga na maisha. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi, vijana zaidi ya 200,000 tayari are working on the digital platform, including the ones niwaambia nilienda kufungua nini yao pale Ruiru. So vijana, mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, you have an opportunity in our country today. The government of Kenya has put at your disposal opportunities for you. Kama unataka ukienda pale kwa affordable housing na kujenga masoko na kujenga hostels, kuna nafasi ya ajira. Ukienda kwa program ya export of labor, kuna nafasi ya ajira. Ukienda kwa digital jobs, kuna nafasi ya ajira. Ukikuja kwa hii program ya Nyota, kuna nafasi ya kufanya biashara, kuna nafasi ya kufanya biashara yako ya binafsi, kuna nafasi ya kufanya biashara na serikali, kuna nafasi ya kupata skills ndio uweze kujisimamia na kufanya kazi yako mwenyewe. So mimi nawauliza nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, take advantage, jitumeni kwa hiyo program, jitume kwa program ya Nyota, jitume kwa program ya export of labor, jitume kwa program ya digital jobs, jitume kwa program ya affordable housing na market na hizo zingine. That is how we are going to change our country. Na ndio mimi nataka niwaeleze, that is our plan. Na ndio mimi nimesema kama tungefanya mambo haya tunafanya saa hizi, Kenya tayari ingekuwa imebadilika. And that is why I am confident, very confident, that this country is going to change in our lifetime. We are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa, my friends? Mnanielewa? So, and I am talking to you straight to your faces. Because Kenya hii iko na propaganda nyingi. Kuna watu wengi hawawezi kusema vile watapanga vijana wapate ajira. Wanasema ati watapanga vijana vile watapiga kura. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, husemi ya kwamba unapanga vile vijana watachaguliwa? Hapana. Unasema wewe unapanga vile vijana watakupigia wewe kura.